Kwa majina ni Eyawa. Nimesikia maneno ati Gachagua na Aden Duale. Ati Gachagua anasema Kasongo ametuma Aden Duale aseme Gachagua ni fisi pamoja na Wakikuyu. So tukiangalia ni ukweli. Hao watu wa Mlima, hao watu ni mafisi. Kwa sababu gani? Hao ndo wanaaminingi, hao ndo wako na namba si Kenya, na bila wao mtu hawezi kuwa president hii Kenya. Mara mtu kutoka mlima hezi, mtu kutoka pande nyingine ya Kenya apart from mlima hezi kuwa president. Hiyo ndo maana wameitwa mafisi. Ni ukweli ndio, lakini watu wa mlima, hiyo ofisi yenyu nataka itusaidie. Naamini hiyo ofisi yenyu itatusaidia 2027. The same way ilitusaidia pale Ol Kalou, tulichapa kina Kasongo 10-0. So huyu Aden Duale yeye pia ni fisi kivyake, yeye ni fisi upande wa SHA, yeye na Kasongo na kuna huo mwingine nimesahau kidogo. Hao ndo wanapora pesa ya SHA, hao ndo mafisi wa SHA. SHA inafanya, lakini kuna pesa ambazo zinaenda kwa ghost hospitals. Kuna pesa ambazo hazifiki kwa hospitali. Pesa inatoka kwa World Health Organization huko ng'ambo, badala zifike zihudumie watu, zinaingia kwa mfuko ya Kasongo, ya Aden Duale na kuna huo jamaa watatu. Sasa ukienda kwa hospitali saa hii utapata hospitali hazina madawa kwa sababu Aden Duale na huo fisi mwenzake ambao ni Kasongo wanachukua hizo pesa wanaingiza kwa mfuko yao. So Aden Duale na Kasongo ni fisi. Gachagua pia ni fisi kivyake, yeye naye ni fisi, fisi wa ukabila. Na Gachagua ni fisi, na ukicombine na ushetani, ule jamaa pia ni shetani kivyake, kwa sababu mi najua shetani ndo mtu analetanga watu wagawanyike hii Kenya. Yeye ni shetani, shetani specific. Ye si kama yule shetani wa kuua, ye ni shetani wa ukabila. Kazi yake ni kusambaratisha wa Kenya, kuweka ukabila pande moja, akieneza chuki kwingine na kupiga siasa ya makasiriko, siasa ya feelings, siasa ya ukabila, siasa yenye haiwezi leta isaidia, haiwezi saidia mwananchi hii Kenya. So hao wote ni mafisi, hapo hakuna mtu wa maana. Ni vile tu kila mtu amepatikana na makosa yake. Nao mafisi tutadili na wao 2027. Gachagua, una nafasi yoyote hii Kenya? Sijui siku hizi unaongea ukisema nini. Wewe unapaswa kuwa uko jela saa hii, na uko na bahati sana. Mimi sio Kasongo ama IG Douglas Kanja. Hii Kenya ingekuwa ndogo kwako kama ndani ya kikombe. Unapewa warning usikii, unapigwa mpaka tear gas kwa kanisa usikii. Sasa sijui unataka upigwe tear gas mpaka ndani ya bafu ndio utasikia maneno ama? Mimi ningekuwa Kasongo juu nakuambia maneno na usikii, ningetumia ile punishment moja kali, ningekuforce utolewe nguo in public, Wakenya wote waone uchi yako pale kwa news, mpaka watoto wa shule, ili uache siasa ya ukabila. Ukabila ni dhambi mbaya na ni ugonjwa mbaya kabisa hii Kenya. Hiyo ukabila imeifanya hadi rafiki yangu mwenye nilikuwa napenda sana alikosa kazi, opportunity yenye ingebadilisha maisha yake kwa sababu ya ukabila. So mtu wote mwenye anapiga siasa ya ukabila, unanikumbusha yule rafiki yangu, na bado unafanya siasa mbaya. So Gachagua, wewe tunakupea tu time ufunge hiyo mdomo yako, la sivyo action itachukuliwa kwako na utapenda. Alafu tukiangalia maneno ya ugomvi kati ya Murkomen na Gachagua bado. So ukiangalia Murkomen, huu pia jamaa juangi kazi yake. Goons wamekuwa wengi kuliko polisi na Murkomen ni CS wa Interior. Kama Murkomen unatumia akili yako, mbona usifanye kazi ndo uende ukimbizane na Gachagua? Gachagua pia ni goon kivyake, lakini ule ni goon ameomoka, goon mwenye ako na pesa, na ndio kwa maana tunasikia maneno ya Mungiki.
Wind up, wind up.
Hii Mungiki ilikuwa ni kazi ya Uhuru Kenyatta na Gachagua. Nao ndo walikuwa na katakata Wajaluo, wanatoa Wajaluo kwa nyumba, wanawakata, wanawapiga malisasi na wanawaua. So kila serikali inakuja na taktiki yake. Uhuru Kenyatta na Gachagua alikuja na Mungiki, Kasongo amekuja na maneno ya goons. So nashangaa hii Kenya tunaelekea wapi?
Asante,
Mungiki ni Gachagua na Gachagua ni Mungiki. Na mkitaka Mungiki ishe hii Kenya, lazima Gachagua awekwe jela.
asante, asante, asante,
La sivyo sisi wa Kenya tutadili na wewe, serikali ikishindwa kudili na wewe.
asante.
Asanteni.